Hiyo kitu bana. Weka hiyo ya mwisho. Ah, wanatutosha bwana. Wametutosha hapa. Bao. Hey! Jamani home. Hapa amepeleka timu yake mtaa. Alafu Ota amekuwa Gabriel Magalhaes. Ota amekuwa Gabriel Magalhaes. Paraguay to the world. Acha waende home. Oh. Weka hapo.
Tunaenda home, tunaenda home.
Inaniwia vigumu sana kuamini kwamba defender anaweza funga penalti. Eti defender anaweza funga penalti na yeye si Harry Maguire, inaniwia vigumu sana. Sasa katika mchezo wa siku ya leo Ujerumani amekuwa akicheza dhidi ya Paraguay, mechi ambayo imeishia kwenye matuta ya penalti na Jonathan Tah. Jonathan Tah anapura penalti na watuma Ujerumani nyumbani. Yaani Kai Lucas Havertz licha ya kwamba alifunga kwenye mechi yenyewe pia kwa awamu nyingine ameipoteza penalti. Lakini huyu goalkeeper wa timu ya kikosi kizima cha Paraguay, namzungumzia mwenye Orlando Gil, anapiga save mbili kwenye mikwaju ya penalti. Craziest penalty shootouts zenye nishaiona kwenye ulimwengu wa soka kombe la dunia. Yaani Germany wametoka bwana.
Germany wametolewa World Cup jameni. After Kai Havertz kufunga bao ikuwe 1-1, Kai Havertz tena akauza penalty jameni. Jonathan Tah amepeleka Germany nyumbani, amepiga kama Gabriel Magalhaes alitupigia bwana World pale Champions League. Anyway, Germany wameenda wameogopa France. Wameogopa France jameni, because wangepambana na France wangeuliwa. Germany ili nipumzike bwana, Kai Havertz aenda pumzike, ngoja next season. We'll be waiting for you bro pale Arsenal. Hmm? Na hata France niko na timu mingi jameni, eh? Brazil tulisha qualify. Brazil tulisha qualify. Anyway, Germany go back home. Nasikia Japan wamengoja pale airport. Morocco pia kama pia mnaweza ngojewa na Germany na Japan mpande ndege moja, mkifika pale mjue mkifika Dubai mjue mtagawana, ni sawa. Anyway, Germany out of the World Cup. Surprise, ni kama samaki ndogo zinakula masamaki kubwa kwa bahari jameni. Samaki ndogo ndogo zinakula samaki kubwa kubwa kwa bahari. Germany mtaambia nini watu jameni? Julian Nagelsmann alifail Euro 2024. World Cup umefail. Just pack your things and go.
Goodbye.
Iyo ugiye kwimanukira ubabwira ngo iki? Ubwira ngo
I going.
Aye penalty. Aye. Aye. Aye, aye, aye. Kinkai, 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 kinkai. Kura kama Gabriel Magalhaes. Wewe. Kura kama Gabriel Magalhaes. Ama ishikwe. Alama kule juu man. Wale akeka juu. Tawacheka leo. Wewe. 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 Mama. Mama.
Germany out nature. Kama ulikuwa umenunua jezi ya Germany, kunja, weka kwa kabati, ngojea Premier League irudi. Sasa ni kuwatoa moja moja. Germany nyumbani, Germany nini? Paraguay.
What? What, bro? What did we just watch? What did we just witness? Nimewatch mpira, but that has to be one of the craziest penalty shootouts. Hiyo ni one of the craziest penalty shootouts bana. Hiyo ni nini hizo? Yaani Germany wanauza, Paraguay wana save. Paraguay wana save, Germany wanauza. Hey! Manuel Neuer anakamata pena, mwenzake anakamata pena. Mchezaji wa Paraguay akiuza pena, mchezaji wa Ujerumani anauza pena. What did we just watch? That has to be one of the craziest penalty shootouts. But congratulations to Paraguay na vijana wake kina Julio Enciso, eh? With a wonderful goal. Bro, that will remain the best. That will remain the best until they prove me otherwise. Hizo penalty shootouts ndio the best kwangu until they prove me otherwise. Hey, tumewatch nini hizo?
Where there is an Arsenal player, there is no winning mentality. Hey, hata kama umeona timu fulani na maplayer wa Arsenal wamefunga, wewe jua hiyo timu pia haiendi mahali. As long as iko na players wa Arsenal, there is no winning mentality. Hakuna winning mentality ukiona hawa watu wa Arsenal kwa hizo teams. Juu Kai Havertz anafungia timu bao, anaiweka inakuja inacheza extra time, timu inaenda penalties, alafu anaenda anauza penalty akiwa wa kwanza. Angekuwa mnoma angetaka kuokoa timu yake. Eh? Si basi Germany haingepigwa na Paraguay. South Americans wao nawaambianga kila siku hizi timu za South Americans zinakuanga mbaya, hazijui ku give up. Timu za South American na uangalie vizuri, hazijui ku give up, zikiwa zimeongozwa na nini? Na Argentina. On to the next one, Morocco versus the Dutch, Netherlands.
Ngoja tuone nani sasa. Hii ingine nyingine itawaka. Achana na hii. Germany, you've disappointed me. You could have done it for Kimmich. You could have done it for Musiala. Hii timu ya Germany kwanza venye iko na mastars, a lot of stars bwana. Wanachezea Bayern alafu mnakuja kupigwa huku.
Nimeona watu tayari washaanza kumlaumu mchezaji wa Arsenal Kai Lucas Havertz, kisa na maana amepoteza penalti, na watu mitandaoni na wanasema kwamba Arsenal wao wana uzoefu sana, experience wanayo ya kuipoteza penalti. Tuanze kuzungumzia kombe la mabingwa Champions League. Sijui kwa nini mnaleta Champions League kwenye masuala ya kombe la dunia bwana. Sijui kwa nini mnaleta Champions League kwenye kombe la dunia. Hapa ni Kai Lucas Havertz alifunga kwenye mechi yenyewe, amepoteza tu penalti, lakini pia Jonathan Tah pura bwana. Ai, muache kulaumu Kai Lucas Havertz tafadhali, tafadhali.
So, you want to tell me that Germany has been knocked out of the World Cup by Paraguay? Germany, football giants, Germany, World Cup, former World Cup winners, Germany, from the World Cup by Paraguay. Football, no balance. Football is not a respecter of any team. Football is just too surprising. Football is the most dramatic game. Football is the most hardest game. Football, it is the most controversial game. You can never predict what is going to happen at what particular time. Germany getting knocked out by Paraguay. Paraguay, who qualified to the World Cup and they were given a whole public holiday. Football. Where are we hiding? What are we going to say even? And especially the fact that one of Arsenal's boys, Kai Havertz, threw away a penalty. Hey! But look, these South African teams are just too good. They know how to press. They know how to fight. They know they have the fighting spirit. They know how to keep on going. They know how to keep on pushing. That is the exact thing that they've done. This game, they scored the first goal. Germany came back and, of course, scored another goal, but was ruled out as a foul to the goalkeeper. And this game, basically, I was a bit tensed, didn't know what was going to happen because I felt like it was going to be a moment like this one because Germany did not take the opportunities. And teams like these ones that are known as underdogs in the competition are always teams that will end up surprising you. This is the first surprise we get. Germany is out just like that in the round of 32, just like that. With all those quality players, we've got Wirtz, we've got Kai Havertz, we've got, Kimmich, Musiala, lots and lots of good quality players. They are out of the World Cup just like that. Hey, football, football. This is why we watch football. It is moments like these ones, crazy moments. Now, this is the knockout stage. This is now the World Cup has begun, because I believe there's going to be even more crazy surprises like this one. It is what it is anyway. That is football for you.
In case unawashawashwa na maneno na unataka kusema Chelsea hakuna player hata mmoja amefunga pale kwa World Cup, let me remind you one thing you don't know about football. Haujui Julio Enciso, huyo player wa Paraguay, huyo mwenye amebeba Paraguay na mikono yake hivi, eh? Huyu ni player wa Chelsea, okay? Huyo ni player wa Chelsea, ako on loan. Ile timu ingine yetu, timu B yetu inaitwa Strasbourg, inakuanga pale France. Hiyo ni timu yetu, timu B. Umesikia? Anaitwa Julio Enciso. Na kama hujamwatch, enda urudie watch. Kazi si kutuambia hakuna player wa Chelsea amefunga, hakuna player wa Chelsea. Wewe ndo Enciso. Kwani hujui Enciso ni wa Chelsea? Fuata football na ni ujue cha kushinda hapa Chelsea kila wakati Chelsea hawajafunga. Huo ni player wetu. Hakuna kitu mtafanya. Na huo ni long term wetu. Ako kwa ile long term yetu ya Chelsea Blueco. Wewe.
Ay, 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 warai Germany. Jamani why? Jamani we, lakini game imekuwa on, lakini ikifika upande wa penalty. Lakini nyinyi watu wamechokeshwa mimi haye. Sisi watu wa Arsenal tumechoka. Tunabeba kila timu, tunabeba kila timu. Germany Kai Havertz anafunga, Brazil pia ndio hao kina Gabriel anafunga, lakini sisi tumechoka. Haye, sisi turudi lakini jamani. Jamani why? Lakini Paraguay. Wala lakini hao watu wanauza penalty. Hey, mtu anapiga penalty ameenda juu anadhani anakuwa Kenya Airways. Hey, hiyo penalty sijui atashuka saa ngapi? Ameenda. Hey, jamani why? Jamani, hey.
Tulisema huku World Cup hakuna kuweka attachment. Timu yako ikishatoka una switch on to the next. Hakuna kuzuba. Mimi nilikuwa support Germany juu ya Kai Havertz, wametoka. Sasa hivi moja kwa moja hadi Brazil ni support akina Gabriel. Akina Gabriel wakitoka niingie Sweden ni support Gyökeres huko. Gyökeres akitoka niingie moja kwa moja hadi huko England ni support akina Saka, akina Rice. Nao wakitoka moja kwa moja hadi France ni support kijana yangu Saliba huko. Na yeye akitoka sinaingia huko Argentina ni support goat wangu. Mimi lazima nifike final.
Hakuna attachment hapa. Timu yako ikipigwa, on to the next. On to the next.
Arsenal players again. Kai Havertz has scored another goal. So hii wiki tutanyamaza aje? Mnafanya sisi Chelsea tujisikie ni kama hatukupeleka players huko World Cup. Mbona ma players wenyu ndio wanafunga funga? Ni mbaya guys.
Hey, Germany imekuwa eliminated na katimu kadogo tu kwa mapenalty. Sasa aka kapara sijui what kanaenda wapi na kanaenda kupatana na France. Kanaenda kupatana na France huko akina Mbappe waitandike. Hey, hii naye jamani, venye nilikuwa nimetegemea kina Florian Wirtz, akina Kai Havertz. Hey, manze sasa Flo ameenda home. Hey, manze. Anyway, nilikuwa na support Germany moso juu ya Flo, but wametu disappoint ni hivyo. Pena hapo kwa pena wamepigwa. Aka katimu hata hakuna mali kanaenda, kataenda tu kumbele kukaza. Hey, imetoa Germany. Hey, inayo. Hey. Ni mwacheche.
Tumepigwa, tumekubali, we move to the next.
One of the Arsenal players.
Uzuri amesha achieve goals zake ni 5.
Wara.
Aye.
Germany na Kai Havertz washakwenda nyumbani.
Wamepack virago. It is very disappointing. Havertz anabeba team, the same same Havertz anauza penalty. Alafu hiyo mingine sasa hivi mind interview, unajua bomba anaweza anguka bado anytime. Bado bola haijarudi. Bado iko juu. Yeah.
By the time itoke US mpaka hapa tutakuwa shajikinga.
Sawa.
Anyways, unafeel aje kuona Paraguay, a whole Paraguay team inatoka America huko inapiga a European country, one of the biggest European countries?
Giant wa World Cup. Lakini I'm very disappointed. Lakini Paraguay amecheza good. Coach ndiye alifanya makosa ya starting 11 yake. Unaweka Undav namba
So Nagelsmann is the person to be blamed.
Hiyo lineup kwangu iko ni bamba fufu, iko ni bamba. Na Musiala alikuwa amekaa. Ukiangalia the second half vile Musiala aliingia, XG zilianza kupanda juu. So angeacha Undav aingie second half, not starting. Anyways, ni makosa, tumepigwa, tumekubali, we move to the next.
One of the Arsenal players.
Uzuri amesha achieve goals zake ni 5, 5 ni 6.
Which he has not scored with his feet.
Kichwa tu.
Sema ni kichwa tu.
Kichwa tu kama nyundo.
Sasa si kichwa kama Gabriel. Sasa ni kichwa kama King.
But kila watu wote wanakopi watu wa Arsenal. Bao zote leo ni kichwa, ni kichwa apart from penalty.
Enciso nga.
Nga. Havertz nga.
Nga.
Mpaka ile yenye imetolewa offside ilikuwa ni kichwa haye.
Hata huko Casemiro nga.
Anakopi kwanza ya Gabriel. Hiyo kichwa inaonga ya Gabriel. Kichwa kama teke. I'm very disappointed. Anyways, I am waiting for that kondoo. I'm eagerly waiting. I'm revenging.
Now that Germany has gone, which is the next European country to go?
Ah, yes, in Portugal. What are you waiting for Portugal? Kama team haikupiga Batoto Bakongo, do you think it can proceed?
Sio only Bakongo, Bakongolise.
Hapa tu Fibu, Fibu. That day I'll be supporting Papa Wissa. Yeah.
Papa mwenye kipara.
Kipara ana shine and it will shine over Portugal very soon again.
Mafans wa Germany?
Fans of Germany, take heart, we have to cry, but right now we shift to Argentina team Lionel Messi the Mbuzi.
Ni mbaya.
Yeah.
To lose.
They said South American football is only Argentina and Brazil. Say only Argentina and Brazil dey there now. The rest no tele. The other day we saw Colombia. They want finish Portugal. Colombia want finish Portugal. Today, Paraguay have just knocked out Germany from the World Cup. Paraguay. Paraguay is ranked 40, 41 in the FIFA ranking. Germany is ranked number 10 in the FIFA ranking. And Paraguay have knocked them out. Yes, in penalties, but come on. What did Germany play today? What did they really play? Yes, I can say that that goal that they scored, for me, that's a legal goal. That goal should have stood, right? That was unfair. But I understand it because they created a rule. And we talked about the rule, earlier on before the World Cup started. We talked about that rule that they created where they said nobody should touch goalkeeper. If you touch goalkeeper or if you stop the goalkeeper from moving, that they are going to cancel the goal. They made the rule. FIFA made the rule before the World Cup started. In as much as the rule is annoying everybody, that's a very annoying rule. I made a video that time and I said, you see this rule? This rule go purge one team. And now I don't purge Germany. Anyways, kudos to Paraguay. We can't take anything away from them. They've done well, right? They defended very well. They made sure that they kept Germany at bay. And Germany did not give a good account of themselves. Sincerely, this is not a matter of South America or Europe or any of those things. Germany did not give a good account of themselves. Now, they are going to most likely face France. I know that France is going to knock them out. Definitely, France is going to. Now, they have just made France work easier because France, I believe that France is going to beat Sweden. And now France is going to play against Paraguay instead of Germany. So it's looking interesting. It's looking interesting right now in the World Cup. But any team that is facing any South American team, as long as saying a South American team you dey face, be very, very careful. You have to come correct. You have to come correct. If not, be say FIFA they do drug tests for these players, are for they suspect these South American players, because the amount of energy that they possess and the kind of grit that they possess when they are playing football is not here. Out of the 6 South American teams that came to the World Cup, 5 have progressed to the round of 32. And out of the 5 that have progressed to the round of 32, 2 have progressed to the round of 16. Let's see how many will progress at the end of the day. I 100% expect Colombia and Argentina to make it 4. So let us see whether Ecuador will make it 5 out of 5 going to the round of 16. Well done to Paraguay. They fought for it.
Kylie Jenner use for your pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You are black